Tunakwenda kuwalipia kisasi timu zote za Dar es Salaam ambazo ziligawa utamu kwa Tabora United raundi ya kwanza. Ni maneno ya ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally, ambapo amefunguka kuelekea mechi yao dhidi ya Tabora United ambayo itafanyika Februari 2, 2025, ambapo amedai kwamba licha ya tambo zote ambazo zinafanywa na Tabora United, basi wao wanachoenda kukifanya ni kwenda kuzilipia kisasi timu zote za Dar es Salaam ambazo ziliweza kufungwa raundi ya kwanza na klabu ya Tabora United, ambapo katika timu nne ambazo zinatoka jiji la Dar es Salaam, basi raundi ya kwanza timu zote nne, timu tatu ziliweza kufungwa na Tabora United, ikawa imesalia timu ya Simba tu, ambapo kwa mjibu wa Tabora United wanadai kwamba siku hiyo lazima waifunge kwa kuwa ndio ambayo ilikuwa inasubiriwa. Kwa mjibu wa Ahmed Ally anasema kwamba kuna timu ambayo ilifungwa goli tatu ambayo ni Yanga, lakini kuna timu kutokea Azam ambayo ilifungwa, lakini pia na KMC ambazo zote hizo zilifungwa. Hivyo yeye kama Simba wanaweza kwenda kuwalipia kisasi kwa kuwa timu ambazo waliweza kuzifunga ni timu ambazo wako daraja moja na Tabora United, kwa kuwa Tabora United aliweza kumfunga ambapo kwenye msimamo aliweza kumfunga mtu wa pili kutoka kwenye msimamo wa NBC Premier League, lakini akamfunga mtu wa tatu kwenye NBC Premier League, lakini akamfunga mtu wa nne kwenye NBC Premier League. Hivyo maana yake wana kiwango kinacholingana. Hivyo wao kama Simba ambao wanashika namba moja kwenye kilele, basi wao wanaenda kuwalipia kisasi. Kwa hiyo wawe na furaha kwa kuwa raundi ya kwanza waliweza kugawa tu utamu kwenye hiyo timu ya Tabora United ambayo ina maskani yake kwenye mkoa wa Tabora. Kwa mjibu wa Ahmed Ally ambaye aliweza kufunguka maneno hayo yote kuelekea kwenye mechi hiyo, alidai kwamba wao wana kikosi ambacho ni bora tofauti na vikosi vingine ambavyo waliweza kucheza navyo raundi ya kwanza, na ndio maana waliweza kuwafunga, lakini wao kama Simba hawawezi kufungwa na Tabora United, ila wanaenda kuwalipia kisasi. Hivyo wasiwe wanyonge kwa kuwa mkombozi wao ameshafika ambaye ni Simba Sport Club.